Naam, haya ni mandhari ya kanisa la Waadventista wa Sabato Makongo Juu hapa jijini Dar es Salaam. Na Mungu ameweza kuwabariki sana wale katika ujenzi wao wa miundombinu yao, ameweza kuwakumbuka hao ndugu zetu wenye mahitaji maalum ambao wanatumia wheelchair. Naam, hawajaweka tu ngazi tu peke yake, bali wameweza kutengeneza njia ambayo ni barabara kabisa kwa ajili ya watu hawa wenye mahitaji maalum wanaotumia wheelchair. Ukitazama hapa kuna ngazi, lakini ukitazama pia kuna mseleleko mzuri kabisa na ambao ni simple, ambao hauwezi kuleta shida yote kwa ndugu zetu wenye mahitaji maalum mpaka kuweza kuingia ndani ya hekalu takatifu ambalo ni kanisa. Namna unavyoona hapa ni wheelchair hii ambayo imetengenezwa njia yake nzuri kabisa ya wheelchair. Hakika hii ni jambo la kipekee, na ukitazama namna anavyoingia ndani mtu anatumia wheelchair, sehemu pako floor vizuri kabisa mpaka mbele kabisa anakwenda kukaa sehemu ambayo anaipenda. Hili ni kanisa la Sabato Makongo Juu. Pia kutazama hapa chini, hii sehemu ambayo inapitika hii nzuri kabisa, akitaka kuelekea maeneo ya Maliwato kama unavyoona hapo, na unazidi kutazama hapa namna ambavyo wametengeneza hapa system nzuri ambayo ni ya kipekee sana. Mtu anayetumia wheelchair hapa anaweza akashuka vizuri kabisa akiwa anaelekea sehemu ambayo ni maliwato au sehemu pa kuweza kujisafishia ambapo ni toilet ya aina mbalimbali kama unavyoona hapa. Ukiangalia kwa upande wa huku chini hapa kuna sehemu, kuna ngazi, lakini pembeni hapa wamekumbuka pia ndugu zetu wenye mahitaji maalum ambao wanatumia wheelchair hapa. Kama unavyoona hizi ni sehemu ambayo ni maliwato kwa upande wa wanaume hapa. Yes, na ukitazama pia hapo kuna sehemu tena ya kushuka tena vizuri kabisa kwa kutumia wheelchair. Ukiangalia vizuri hiyo ni maliwato, lakini hiyo sio specific kwa watu wenye mahitaji maalum. Kama unavyoona hapo hawajaweka hiyo indicator yao au simbo yao, lakini Mungu alivyowajalia hawa ndugu zetu wenye kanisa la Makongo Juu wameweza kuthamini hawa ndugu zetu kwa kuwatengenezea choo chao maalum. Yes, choo chao maalum. Namna unavyoona tazama pale, hakika hili ni kanisa la Adventista wa Sabato Makongo Juu. Wameweza kuweka heshima ya kipekee. Na ukiangalia kushoto hapa ni choo cha wanaume wa kawaida, lakini pia kutazama upande wa kulia pia kuna choo cha wanawake wa kawaida. Lakini hapa katikati wameamua kutengeneza thamani ya pekee hawa ndugu zetu wenye mahitaji maalum, wamewatengenezea vyoo vyao maalum. Ukitazama vizuri katika ukuta pale wameweka kabisa simbo wanaume hawa hapa, choo chao kiko upande wa kushoto. Ukiangalia pia hapo upande wa kulia pia ni choo cha wanawake vizuri wenye mahitaji maalum hakika. Na namna unavyoenda kutazama ndugu zetu wanaotumia wheelchair, wale wenye changamoto ya kuwa na ulemavu wa viungo, kuna choo chao. Tazama mfano choo cha wanaume hapa jinsi kilivyo ndani vizuri kabisa. Kuna sehemu maalum pa kujishikia pale mtumishi wa Mungu anapokuwa akijisaidia, na huduma inakuwa ni njema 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 sana. Hakika tuwakumbuke hao ndugu zetu wenye mahitaji maalum siku zote za maisha yetu, ili iwe ni jambo la thamani la pekee. Tukumbuke, tutumie mfano huu katika miundombinu yetu makanisani mwetu, tunapotengeneza haya makanisa yetu, tunapotengeneza miundombinu yetu mbalimbali, basi tukumbuke hao ndugu zetu wenye mahitaji maalum ambao watakuwa ni sehemu mojawapo ya kumfahamu Kristo ambaye tunamfahamu sisi katika siku hizi za mwisho. Mungu, kama tunavyoandaa vyoo vyenye matundu na mashimo, tusisahau kuandaa vyoo vya kukaa ambapo vitawasaidia watu wote wenye mahitaji maalum ambao wanapatikana katika mazingira husika hapo. Na tunapotengeneza ofisi za wachungaji wetu, tunapotengeneza ofisi mbalimbali za mashemasi, wazee wa makanisa pamoja na idara mbalimbali ndani ya kanisa, tusisahau kuandaa njia yao nzuri ya kuwasaidia hao watu wenye mahitaji maalum kuweza kufika ofisi ya mchungaji wao, kupeleka shida zao na maoni yao na mawili matatu ambao wanahitaji. Tuwajali hawa ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Tusitengeneze maofisi ambayo yatakuwa yako juu zaidi magorofani, ambapo ofisi kule gorofani hakuna hata njia za kupitia, kunakuta kuna mangazi tu peke yake, hakuna njia specific ambayo itamsaidia mtu mwenye mahitaji maalum kuweza kupita. Mtu mwenye changamoto ya kutokuwa na miguu, mwenye ulemavu wa viungo, anatamani afike juu kwa mchungaji wake amsalimie au kuonana na wazee wa kanisa wa maofisini, anashindwa. Ni kwa sababu ya miundombinu ambayo tunakuwa tumeijali, tumeitengeneza kwa ajili ya watu wa kawaida. Tunawasahau ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Wapendwa, unapopata ujumbe huu tulizingatia jambo hilo. Hakika watu wenye mahitaji maalum ni watu ambao wanahitaji sapoti kubwa sana. Tuwakumbuke, tuwakumbuke, tuwakumbuke. Mungu azidi kutubariki sana. Amen.